Kunaposema mfumo wa Mungu ni tofauti na wa dunia, hawa dunia ni watu ambao bado hawajamwamini Kristo Yesu. Lakini wale waliomwamini Kristo Yesu, hao wanaitwa ni wa mbinguni, ijapokuwa wanaishi hapa duniani. Miongozo iliyoko duniani ni tofauti na miongozo ambayo Mungu anayo. System ambayo ipo kwenye hii dunia ni tofauti na system ambayo Mungu anaitumia. Hiyo lazima uielewe. Kwa hiyo dunia na Mungu havifanani, vimetofautiana sana na vinapingana kama ilivyo roho na mwili, haviendani. Kwa hiyo dunia ipo kivyake na Mungu pia yuko kivyake. Mtu yeyote asipookoka anaongozwa na system ya ulimwengu, lakini aliyeokoka anaongozwa na system ya Mungu. Sasa lazima uelewe kwa mambo uko duniani, na ndio maana wewe uliokoka, kwa sababu unaongozwa na mfumo wa Mungu, lazima huyu ambaye hajaokoka akuone wewe ni wa tofauti, kwa sababu namna utakavyoongea, namna utakavyofanya, namna utakavyoishi, namna utakavyovaa, kwa sababu dunia inaongea yake, ina lugha yake. Dunia pia ina mavazi yake, na dunia pia ina maisha yake. Sasa na Mungu anapokuwa anamwokoa mtu, anamtoa kwenye mfumo wa dunia. Sasa wakati unatoka kwenye mfumo wa dunia, dunia ndio inaanza kukushangaa. Na dunia haina uwezo wa kumlazimisha Mungu afanye vile anavyotaka, lakini Mungu ndivyo anavyotaka wanadamu wafanye kama anavyotaka. Waliookoka wanaishi maisha ya vile Mungu anavyotaka, si dunia inavyotaka. Watu wa duniani wanaishi maisha kama dunia inavyotaka, si kama Mungu anavyotaka. Kwa nini leo tunapishana na watu ambao hawajaokoka? Kila ambacho nakifanya, kila ambacho nakiishi kinakuwa tofauti na vile wao walivyo, kwa sababu tunaongozwa na system tofauti. Kila mtu ana system yake, japo tupo kwenye hii dunia. Kwa hiyo vile Mungu anavyowaza si vile dunia inavyowaza. Vile Mungu anavyofanya si vile dunia inavyofanya. Dunia ina mifumo ya kidunia na Mungu ana mifumo ya kiungu. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 31, Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hasa msalaba ambao Paulo alikuwa anaongelea hapa ni yale mateso ambayo Yesu aliyaishi ili kuwakomboa wanadamu. Sio tu msalaba, kwa sababu misalaba ipo kila mahali. Kwenye msalaba kwa nini kunaonekana kuna upuuzi? Kwa sababu Yesu alitemewa mate, Yesu alisulubiwa ili wewe uokolewe. Sasa kwenye mfumo wa dunia leo ukimwelekeza mwanadamu kwamba yale mateso yalikuwa yanatuondolea laana sisi, lazima kuone huna akili, kwa sababu wao wanaamini laana kwa mfumo wa dunia inaondolewa mpaka uende kwenye mizimu, sio msalabani. Kwa nini? Kwa sababu akili ya Mungu si kama akili ya dunia. Hekima ya Mungu si kama hekima ya dunia. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya dunia hii. Na ndio maana hapo wakaanza kushindana, na hii ipo mpaka leo. Ukiwaambia nimefutwa laana zangu pale msalabani, hawatakuelewa, kwa sababu wao wapo kwenye system ya dunia. Ukisema Yesu kwa kupigwa kwake mimi nimepona, hata kuelewa kwamba asulubiwe yeye alafu usamehewe dhambi. Hii haiwezekani, kwa sababu ndio mfumo wa dunia ambao unaongozwa na shetani. Sisi tuko duniani lakini tuko mbinguni. Vile tunavyoishi, vile tunavyoongea, vile tukiingia kwenye maombi. Yohana yuko duniani lakini anaishi mbinguni, anaona mazingira yote ya mbinguni, lakini mwili uko duniani. Ndiyo maisha ambayo tunaishi leo.
Sema amina. Sema tena amen. Mstari wa 19 Biblia inasema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Wakati Adamu anafanya uasi kwenye hii dunia, Shetani alimpa ufahamu wake. Adamu kabla ya uasi aliishi kwa akili za Mungu. Baada ya uasi akaanza kutembea kwa akili ya Shetani. Akili ya Shetani ni kutomwamini Mungu kila alichosema, ni kuamini dunia vile inavyosema. Na ndio maana wakati adui anaingiza ufahamu kwa Adamu, aliamini kinachotoka kwa adui ndicho cha kweli, kilichotoka kwa Mungu ni ubatili. Cha adui kinaonekana, cha Mungu hakionekani. Cha adui hakihitaji imani, cha Mungu kinahitaji imani. Na ndio maana hapa Mungu anasema nitaharibu hekima ya wenye hekima, maana yake watu wa dunia. Mungu hawezi akapata nafasi kwa mwanadamu yeyote ambaye bado akili yake ya dunia haijaondolewa. Mpaka ile akili ya dunia iondolewe, ndio Mungu atapata nafasi ya kukaa hapo na mwanadamu akamwelewa. Na ndio maana alifanya hivyo kwa Paulo ambaye ni Sauli. Aliamua kuua akili ya dunia, alafu akaweka akili yake, akaamini huyu ni Mungu. Ile akili ya kwanza kuwaburuta watumishi wa Mungu iliondolewa, alafu Mungu akaweka akili yake. Kwa hiyo kuna hekima ya Mungu na kuna hekima ya dunia hii. Kuna akili ya dunia na kuna akili ya Mungu. Sasa ndio maana nasema kuna ugomvi mkubwa kati ya Mungu na dunia. Mungu anataka kuharibu akili ya dunia ili aingize akili yake. Hivi vitu havipatani, Mungu na dunia. Sema amina. Kwa hiyo kama kuna wanadamu leo wanaosema tunaomba Mungu atusikilize ikiwa wao wako duniani, never. Mungu hatakuja kuwasikia. Huo ndio ukweli. Na ndio maana watu wanaomba mvua itulie, lakini wanaoomba hawajaokoka. Mvua inaendelea na inaua watu, na taarifa za habari zinafichwa, kwa sababu wanaoomba hawana urafiki na Mungu, wana uadui na Mungu, hasa kwenye hekima na akili wanazozitumia kwenye hii dunia. Na ule mstari wa 20 Biblia inasema, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Hapa Paulo anaongea na watu wenye hekima ya dunia. Hawataki kuelewa hekima ya Mungu juu ya Paulo. Anasema hamjui ya kwamba Mungu alifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu. Hawa waandishi na Mafarisayo wanamwona Paulo ni mpumbavu kwa hekima anayotumia Mungu. Na Paulo anawarejeshea kwamba Mungu anaiona hekima yenu ni ya ujinga, ni upumbavu. Anataka muishi kwa hekima yake, sio kwa hekima yenu. Hapa kukawa kuna tofauti. Ndio nimesema mfumo wa Mungu ni tofauti na mfumo wa dunia. Vile mlokole anavyoishi ni tofauti na mpagani anavyoishi. Hata kama mko chumba kimoja, hamtaelewana. Wewe utaamka saa 9 kuomba, ataona ni makelele, kwa sababu wewe uko kimbingu, yeye yupo kidunia.